Na tumebenefit sana. Number one, hapo awali nilikuwa nimewaambia county yetu, in fact one month inapita, very hardly one month passes bila watu wa serikali kufika hapa. Governor, hiyo ni kweli, si ndio? Senate inakuja, National Assembly tunakuja, na hiyo ni kusema hata sisi tumeingia hapo national level. Huyu mama, sisi wengine tunasema ati simba jike, simba nini, lakini kama kuna simba jike ya ukweli ni huyu mama. Kwa hivyo we have a very powerful person here. Ningetaka kusema asanti on behalf of Marsabit people, nyinyi wote marafiki, kina Mheshimiwa Ruto ambao amerudi na bado utarudi, our chair Irene. Saa zingine watu wanaweza kusema ni nini Ruto ametufanyia. Mnaona hii stadium imekaa hapa. President amesema hii stadium inafaa kuisha na aweze kukuja kufungua, na amesema ile pesa itajenga itatoka wapi. Governor ndio anajua na atafafanua hiyo. Hospitali yetu ya Sololo Level 4 Hospital, President ameamurisha pesa ya kumaliza hiyo hospitali mahali itatoka, na ninajua mahali imetoka kwa sababu sports committee yetu ndio inasimamia hiyo fund mahali inakaa, na ameamurisha hiyo pesa itoke na hiyo hospitali ishe. Kwa hivyo president anatufikiria. Mumesikia kuna projects ya serikali nyingi imefanyika kule Dambala Fachana, mambo ya maji, mambo ya dams, mambo ya borehole ambao ASAL inafanya, ambao departments zingine inafanya. Ni president wetu ndio anaamurisha iweze kufanywa katika kaunti yetu ya Marsabit. Kwa hivyo tumpigie president makofi. Na ninajua ya kwamba mwaka huu president atatutembelea na ndio ataweza kusema zile projects ambazo zimefanyika na zile ambazo zitafanyika, kwa sababu amesema dams nyingi iweze kutengenezwa. In fact tunakaa na yeye next week.
Shikana na serikali, na najua Naomi atashikana na serikali, ataweza kubadilisha maisha ya watu hapa Marsabit. She's an asset. This lady is an asset. Na kama mnataka kujua ile kitu mzuri kwenyu, tafadhali muunge yeye mkono, na mimi hata bado nitakuja baadaye mwenyewe, nitakuja fanya campaign hapa, mtanikaribisha. Mimi mwenyewe nakuja kuzunguka, mimi nakuwa chief agent wake hapa hapa, si ndio? So tafadhali, hiyo ndio heshima peke yake naomba, kwa sababu mie pia najua ni mtu wa kufanya kazi na watu wengine. Si maana hata saizi anafanya kazi vizuri na governor, anafanya kazi na county commissioner, anafanya kazi na MPs wote. So tafadhali, mtu kama huyo ndio ako na wisdom na anajua vile anapanga. Kila mara, hata wakati huu tulikuwa tunatengeneza budget, ananiuliza tufanyaje, kuna projects nataka ziwekwe kwa budget ya hapa Marsabit. So ni mtu anawafikiria kila mara, anauliza, anasema, juzi akaniambia peleke kwa wale watu wa M-Pesa Foundation wakuje kutusaidia. Siku nyingine tena akisema unipeleke kwa hii ofisi wawe kama ni kusaidia watu wetu wa Marsabit. So ni nani mwingine mnahitaji? Si mnataka mama mwenye nguvu hivyo na mwenye ako na network na mwenye anataka kuwatafutia kazi vizuri? Hiyo tunasema asante, lakini bado tutarudi mwenyewe kupiga kambi hapa na kuongea na nyinyi.